Watu wengi tupo tayari kupata matunda ili hali hatupo tayari kupanda mbegu na kuhudumia zile mbegu mpaka ziweze kukua. Mbegu yoyote haiwezi ikakua kama haijapitia dhoruba mbalimbali. Kama ile mbegu haijavimba, haijamwagiliwa maji vizuri, haijapasuka, haiwezi ikatoa mche ambayo inabidi uende juu. Kwa maana hiyo sasa, sisi kama sisi yatupasa tuweze kupata ukweli. Mbegu tupande ndani yetu ambayo ni mbegu ambayo ina ukweli. Ule ukweli wa mbegu utatufanya sisi tuwe huru. Na nikizungumzia mbegu, nikizungumzia ukweli namaanisha neno la Mungu. Na ninaposema neno la Mungu namaanisha mafunuo utakayoyapata baada ya kusoma yale maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Utazungumza, mimi ni mtaalamu sana, nimekalili sana maandiko. It's okay, inaweza kweli ukawa umekalili maandiko, lakini huna revelation, huna mafunuo. Tunachokitaka kwako wewe, tunachokitaka ni kwamba sisi tuweze kuwa na uwezo wa kuweza kupata lile neno la kweli, ili neno lijengeke katika ndani yetu, ili lile neno liweze kutufanya tuweze kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana tusipende tu kupata matunda kama hatuko tayari kufanya jambo katika hii mbegu. Kama hatuko tayari kuweza kuipalilia, kuweza kuifanyia kila jambo, kuweza kutengeneza mazingira ya kukua kwenye ile mbegu. Umesoma neno la Mungu. Uliposoma neno la Mungu umetafakari, labda ni asubuhi umetoka kuamka. Lakini siku nzima ndani yako una deal au unaingiza taarifa ambazo ni hasi. Unaingiza negative news. Kwa kama utaingiza negative news ili hali wewe mwanzoni pale ulikuwa unapanda mbegu, ni sawa sana mtu anayepanda mbegu na kuifukua. Hataki kuona ile hataki kuiachia muda ile mbegu iweze kukua ili mwisho ije kutoa matunda. Kwa kama tutapanda mbegu, tuhakikishe kwamba taarifa ambazo tunakuwa tunaziingiza ndani yetu ziwe ni habari njema. Liwe ni neno la Mungu tulitafakari mchana na usiku. Tupate taarifa ambazo zinatu encourage, taarifa ambazo zinatuelezea upekee uliopo ndani yetu. Kwa mfumo huo ndipo lile neno la Mungu au ile mbegu iliyopo ndani ndipo ambayo inaweza kafanyaje ikakua na ikatuletea matunda. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.